Siku ya leo tumeleta fotokopia mashini kwa ajili ya shule ya msingi Njia Panda. Fotokopia mashini hii tuliyoileta ni heavy duty, sio kadogo. Yaani wanaweza wakaburuza mitihani yote ikaisha, wakaburuza na mitihani ya shule ya jirani nayo ikaisha, wakaburuza na mitihani ya shule nyingine ya jirani ikaisha bila kusimama, haina matatizo yoyote. Lengo kubwa ni kuinua taaluma ya shule yetu ya msingi Njia Panda, lakini pia ni kuinua taaluma ya shule zingine za msingi zilizo jirani na ninyi, kwa sababu najua mtakuwa mnawasaidia wengine hawa majirani zenu kuja kuburuza mitihani yao hapa. Kwa hiyo mtawasaidia, itasaidia pia wao kuinua taaluma kwenye shule zao. Kwa hiyo tumeanza hivi na tunataka kuunga mkono juhudi za serikali yetu kuona kwamba watoto wetu wanapata elimu iliyo kamilifu, wanapata elimu inayowawezesha kusonga mbele kitaaluma kwenye madarasa ya juu zaidi. Kwa hiyo tumenunua fotokopia hii shilingi 1,500,000. Kwa mchango wa mbunge ni shilingi 1,100,000, lakini mchango wa shule ya msingi Njia Panda kupitia kwa mwalimu ni shilingi 400,000. Mwaka huu Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Maswa ametupa shilingi milioni 660 ili tujenge madarasa 33 ya sekondari kwenye shule zetu za sekondari ambazo vyumba vya madarasa vilikuwa vinapelea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni hivi, watoto wetu wote waliofaulu kwenda sekondari hawana sababu za kuhangaika, kwa sababu madarasa ya kwenda kusomea yapo, viti na meza vya kwenda kukaa na kuegemea wakati wanaandika vipo. Kwa nihimize wazazi wa wilaya ya Maswa na mkoa wa Simiyu kwa ujumla, tuwapeleke watoto wetu waliofaulu kwenda sekondari wote. Niuombe uongozi wa wilaya ya Maswa kwamba jambo hili lifuatiliwe kwa ukaribu sana, kuhakikisha kila familia ambako yuko mtoto amechaguliwa kwenda sekondari iwe imehakikisha mtoto huyo ameenda shule ya sekondari.
Kabla ya kupata huo msaada, tulikuwa tunapata shida sana katika uandaaji wa watoto kwa upande wa mitihani na majaribio ya mwezi na majaribio ya kila wiki pamoja na mitihani. Kwa hiyo tulikuwa inatulazimu kwenda wilayani ambao ni umbali wa kilomita 25 kutoka shuleni kwetu hapo kwa gharama kubwa. Wakati mwingine sasa tulikuwa tunashindwa kutekeleza mitihani ya mara kwa mara kulingana na tatizo la uhaba wa pesa. Lakini kwa sasa hivi tumerahisishiwa, tutafanya kazi vizuri zaidi. Pamoja na hivi tulikuwa tunafanya vizuri, lakini sasa hivi tunaona tutaboreka. Kwa mfano matokeo ya darasa la saba yaliyopita, kati ya shule 126 shule yetu ilikuwa ya 31 kiwilaya na tukapata ufaulu wa wastani wa asilimia 65 darasa la saba. Vile vile hata darasa la nne hatukuwa mbali sana, watoto wamefanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na kupata kwa photocopy tutafanya kazi vizuri zaidi.
Ujio wa photocopy mashine katika shule hii utachagiza kufanya ufaulu upande zaidi katika kata hii, kwa sababu kulingana na mshikamano ambao tuko nao katika hii kata, mitihani itakayokuwa inafanyika haitakuwa ya shule hii tu, isipokuwa mashine hii ya photocopy itasaidia pia na shule zingine za jirani.
Nitahakikisha wanafunzi wote wanaenda shuleni kwa kufuatilia shuleni walikochaguliwa. Nihakikishe wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha kwanza. Tutaendelea kuwasiliana na uongozi wa kijiji ili kuhimiza wote waweze kuenda shule.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.